Mujibu wa kumbukumbu waliosoma hapa Taqwa, wakaswali vizuri, wakaendeleza mambo ya dini vizuri, tayari kwa hawa watoto ni mtaji wetu, mbali na jengo, lakini tuna mtaji wa nini? Wa watoto. Thawabu zetu kwao zitakwisha baada ya kuwa Mungu amefanya nini? Amewachukua. Lakini muda wa kuwa wapo hai, wanaendelea kusoma na madrasa ipo. Waislamu mliochangia harakati hizi, muwe na hakika kwamba tayari tumeanza kupata faida ya mtaji tuliowekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kusema alhamdulillah. Yaani kwa leo hii hata kama nikifa, hata kama tukifa, alhamdulillah, kwamba tutabakia tunazungumzana, sawa. Hata kama nikifa leo hii, hata kama akifa yote kati yetu, tutabakia tunasema huyu bwana alhamdulillah, siku ile alitoa kitu fulani na alikuwa anafanya jambo fulani katika harakati fulani. Tunakufa hali ya kuwa tunafurahi, tumeacha kitu ambacho kitasaidia kutuongezea thawabu katika akaunti zetu. Muda ni mfupi, maisha ni mafupi, kheri tunazofanya ni chache. Kwa hiyo kwa haya ninakuombeni sana Waislamu, tufungue masikio yetu na akili zetu kwamba hakuna jambo lingine lolote jema ambalo Muislamu utalifanya likakusaidia baada ya maisha yako haya, ila ni kuwekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii Mungu na malaika wanashuhudia kwamba kibinadamu tunazindua madrasa ambayo tumeijenga kwa fedha zetu sisi wenyewe na watoto tuliowazaa wenyewe wanasoma. Sitaki kurudia aliyosemwa na Sheikh Msafiri, kwa sababu ili wapatikane wapenzi bora wa Mtume bila madrasa hawezi kupatikana. Bila madrasa wapenzi wa Mtume hawatopatikana. Bila madrasa watu wa kuhifadhi Qur'ani hawatopatikana. Kwa hiyo yote mawili msingi wake ni nini? Ni madrasa. Hakuna haja kila mmoja azungumzie historia ya huko alipopita, lakini mimi nakumbuka mpaka leo hii mashafu niliyopewa mara ya kwanza baada ya kuingia kwenye mashafu kusoma mashafu, taratibu zinafahamika. Ile mashafu ya kwanza kabisa niliyopewa ya kwanza na kuja kusoma sio al-mursalat sio nini, kwa taratibu hizo mpaka leo hii nao upo hapo nyumbani. Sikuwahi kutumia masafu mbili katika mzunguko wangu wa kusoma, ni masafu hii moja tu. Masafu ipo mpaka leo hii. Sasa ili tupate wasomaji wazuri, mahafidh wazuri, wapenzi wa mtume wazuri baadaye katika zama hizi ambazo dunia inaleta mabadiliko mpaka katika baadhi ya mambo nini ya dini. Mtume alituambia adhuhuri ikiingia, angalieni jua limesimama vipi na kivuli kimeelekea vipi, sivyo? Hakuna cha saa, kulikuwa kuna nini? Jua ndio linatupa maelekezo. Leo hii waadhini, maimamu tunaongozwa na nini? Na saa, kitu ambacho sio sahihi sana. Sitaki kusema mambo mengi, lakini siku ya leo tumshukuru Mwenyezi Mungu na tulale usingizi mzuri kwamba mtaji tuliowekeza kwa Mwenyezi Mungu tayari tumeanza kufanya nini? Kuvuna. Wale kina mama wanajua kuna ile kuwekeza kwenye vikoba, sivyo? Huwa mnaita nini? Hisa. Huwa tunaweka hisa kila juma ngapi? Jumapili. Sasa tunaanza kuvuna mavuno nini ya hisa zetu. Mafanikio ni makubwa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa katika hali nzuri. Ndugu zangu, ninaomba nikabidhi fedha, lakini kwa mujibu wa taarifa tuliyopewa kwamba gharama zote za kufanya madrasa hii ionekane ni madrasa bora kwa majengo, madrasa bora kwa elimu, kama tulivyosikia vijana wetu wakisoma hapa, wana standard nzuri ya usomaji wa lafdhi nini nzuri. Ni kumpongeza ustadhi wetu wa madrasa na vijana kwamba wananukuu mazuri kutoka kwa ustadhi.
Sasa gharama zote hizi za kufanya jengo letu likae vizuri linasimamia kwenye shilingi milioni 3. Shilingi milioni ngapi? Naomba tuende pamoja sasa, maana leo hii harambee leo naifanya mimi. Sheikh Alfani leo tumepumzisha, harambee leo naifanya mimi ya nguvu zaidi kuliko hata nafanya Sheikh Alfani na Sheikh Zaidi ya leo. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae, kuna hatari ya kuacha waksi hapa, kuna hatari ya kuacha kofia hapa. Ili mradi milioni 3 leo zifanye nini? Zikamilike. Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Naam.
Inawezekana.
Haya. Tunahitajika shilingi milioni 3. Naomba zilizopo ni kiasi gani?
539. 539.
Hivi haya ni aseme live kweli? Mchango wetu mpaka dakika hii niliyokabidhiwa ni shilingi 539,000. Kwa hiyo katika milioni ngapi? Milioni 3 tumebakiza ngapi? Milioni 2.5. Kama tumebakiza milioni 2.5, napenda kuufahamisha umma huu kwamba kuna watu maalum niliyokuwa nimewaandikia rasmi barua waje katika shughuli hii. Nilikuwa nimewaalika watu kama 10 waje tushirikiane naye katika shughuli hii. Nilikuwa najua leo hii tunaondoka hapa, ile pressure ya madrasa inafanya nini? Imekwisha. Lakini binadamu kama tulivyo, hatuwezi kujua wamepatwa na maswaibu gani. Lakini hawa watu mimi nitawaendea, naahidi mbele ya hadhara hii kwamba hawa watu nitawaendea, na zaidi ya hawa nilioandaa nitawaendea, tuhakikishe madrasa hii tunaanza 2019 mpaka mwezi Februari, Machi hivi habari zimefanya nini? Zimekwisha. Sasa ninachohitaji kwenu, kama kuna shilingi laki ngapi? Milioni 2.500,000. Kama milioni 2.500,000 ndizo zilizobaki, ninaomba hadhara hii tuliyopo hapa, ninahitaji tupate milioni 1 na laki ngapi? Na 500,000.